Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tibalishe nchini Tanzania. Na unapenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa ili tuweze kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na kama ilivyo ada, leo tutazungumzia mada yetu ambayo inahusiana na tatizo la gesi, na tutaangalia gesi katika pande kuu mbili. Kuna watu ambao wanapata matatizo ya gesi wakiwa wako associated na tatizo la kiungulia, lakini kuna wale watu ambao wanapata matatizo ya gesi, matumbo kujaa, lakini hawana tatizo la kiungulia, lakini bado wanateseka na haya matatizo. Je, wanawezaje kujisaidia kupitia nyanja mbalimbali za tiba asili, hasa kwa kutumia vyakula, lakini pia pamoja kwa kutumia miti dawa ambayo tumeiandaa katika kituo chetu yenye ubora na ustadi mkubwa katika kuweza kuondoa kiini au tatizo lako katika mfumo ambao unakuwa umedhoofika ndani ya mwili. Na baada ya kusema hivyo, tatizo la gesi ni tatizo ambalo linahusiana na tumbo kujaa kila wakati, ambalo mara nyingi huweza kumsababishia aidha yule mtu akawa anasikia hali fulani ya kama tumbo linanguruma kila wakati, au kuna wale wengine ambao huwa linajitokeza linakuwa ni baya zaidi mpaka wanapelekwa katika mahospitali kwa ajili ya kwenda kuchomwa sindano mbalimbali za antiacid na vitu vingine ambalo husababisha belching, kubeua. Okay, unabeua kila wakati, yani huwezi kuzungumza maneno mawili bila kubeua. Na hili ni tatizo very serious na ni tatizo ambalo you have to understand the cause ili kuweza kujisaidia, la sivyo utakuwa unabuni buni tu matibabu bila kuwa na msaada ambao ni sahihi. Now from that perspective tuangalie kwa ufupi tu hawa watu ambao wanakuwa na tatizo la kiungulia au heartburn au kitaalamu tunaita gastroesophageal reflux disorder na tatizo la gesi. Ni kitu gani hasa lilosababisha? Na kuangalia tu just an overview kwenye upande wa hili tatizo la kiungulia, tunafahamu kiungulia lina sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni udhaifu wa ile misuli ambayo inaitwa lower esophageal sphincter muscles ambayo inapatikana hapa kwenye sehemu ya hii sehemu ya esophagus, sehemu ambayo chakula huwa kinashuka. Na hii misuli ikidhoofika ni kwa maana ya kwamba chakula ambacho kinakuwa kimechanganyika na tindikali kutoka tumboni huweza kuregurgitate na kurudi upande wa juu. Hasa kirudi upande wa juu huweza kuanza kusababisha ile tindikali kuanza kuunguza, ndio maana tunaita kiungulia, tindikali inachoma. Lakini pia tatizo la kiungulia linaweza likawa limesababishwa na ukuta wa tumbo unaweza kuwa unawaka moto. Na hii ndio tatizo ambalo tunaita inflammation au kwa kitaalamu tunaita gastritis. Okay, inflammation of the gastric area. Sawa, mara nyingi ukuta wa tumbo hasa hasa kwenye interstitial spaces. Unaposema interstitial spaces ni nafasi zilizopo kati ya seli moja na nyingine. Tunapozungumzia tumbo in general, tumbo limetengenezwa na cells different types ambazo zina kazi tofauti tofauti, ambapo baadhi ya seli ambazo zipo kwenye mucosal membrane kazi yake ni kuzalisha hiyo hydrochloric acid ambayo husaidia mmeng'enyo wa vyakula vya protein ndani ya mwili. Now, tunaposema interstitial spaces maana yake ni nafasi zilizopo kati ya seli moja na nyingine. Hizi pathways kwa tindikali zinaweza zikawa zimeaccumulate kwenye seli za ukuta wa tumbo hasa hasa kwenye hizi nafasi. Kwa hiyo unakuwa unasikia kama hali fulani ya kiungulia tumboni kunawaka moto, hasa hasa eneo hili ambalo liko chini ya diaphragm. Lakini pia tumeona tatizo la kiungulia linasababishwa pia kutokana na udhaifu wa kongosho. Kongosho inatakiwa hasa hasa kwenye upande wa nje tunaita pancreatic cortex, inatakiwa izalishe it's a chemical compound inaitwa sodium bicarbonate au kwa lugha nyepesi wengi wameizoea kama baking soda. Now in chemistry tunaiandika ni NaHCO3. Sawa, kwa maana ya kwamba yenyewe ni alkaline solution ambayo huact kama antacid. Kazi yake ni kupooza tindikali ambayo imechanganyika na kile chakula tumboni, ambacho kile chakula ambacho kimechanganyika na tindikali kinaitwa chyme. Okay, kwa maana hiyo sodium bicarbonate ikisaidiana na nyongo ambayo inazalishwa kwenye ini, kwa sababu zote hizi ni alkaline solutions, zina act kama a anti-inflammatory, a preventive measure kwa ajili ya kupunguza athari ya tindikali kutokana na kile chakula ambacho kimechanganyika nacho. Kwa hiyo ikitokea kama hii kongosho haina uwezo wa kupooza ile tindikali ina take place, inaweza kusababisha vidonda vya tumbo, duodenal ulcerations, au unaweza kuanza kupata pia tatizo la kiungulia kwa sababu asidi inakuwa imezidi mwilini, hasa kwenye huu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Now from that being said, tuangalie sasa the relationship iliyopo. Tunafahamu kwamba watu relationship iliyopo kati ya watu ambao wanapata ili tatizo la kiungulia lakini pia wako associated na kupata matatizo ya gesi. Okay, yote hayo yanajireflect kwenye upande wa kongosho, kwa sababu ukishindwa kuzalisha hizi sodium bicarbonate ambazo zinatoka kwenye ukuta wa tumbo, kwenye pancreatic cortex upande wa nje wa kongosho, okay, ambako kunahusika na mmeng'enyo wa chakula, hii sodium bicarbonate inasaidia sana kuact kwenye refreshment kwa ajili ya kupunguza hizi acid ambazo zinakuwa zimechanganyika na hiki chakula. Lakini ukishindwa kuzalisha ile acid ina take place. Sasa ikikutana na vyakula vingine, kwa mfano kama some sort of sugars, inaleta fermentation. Okay? Fermentation ambayo inatokea hapo ni kwa maana ya kwamba kile chakula kinaanza kama kuoza. Kikioza huanza kuproduce some sort of gases. Na hii ndio sababu ambayo kila muda inamsababishia automatically anaongea maneno mawili anabeua. Sawa, that's what we call belching. Na kwa maana hiyo huyu mtu anatakiwa a rectify. Sawa, aelewe kwamba hizi cellular structures ambazo zipo kwenye kongosho ndio zenye shida, hasa hasa kwenye huu upande wa nje ambao unahusika na mmeng'enyo wa chakula, digestive system, kwa kuproduce digestive enzymes, lakini pia kwa kuproduce hiyo chemical compound ambayo inaitwa sodium bicarbonate. Nao kwenye kituo chetu tuna mimea maalum ambayo imetengenezwa kwa ustadi mkubwa ambayo inaweza kuregenerate na kurepair hizi cells ambazo zimedhoofika kwenye upande huu wa kongosho. Now ili kuregenerate na kurepair kuna two things, kuna vitu viwili lazima vitokee. Hatua ya kwanza ni lazima you have to change your diet predominantly. Ndio maana tunaona kwamba watu ambao wanateseka na tatizo la kiungulia na gesi, kuna vyakula fulani wana tabia wanatakiwa viondoe. Kwa mfano high protein concentration kwenye vyakula ondoa, kuanzia legumes, unakula maharage, unakula what we call maharage, unakula njegere, unakula kunde, vitu vyote hivi na high concentration ya protein unatakiwa uondoe. Nyama, maziwa, samaki, dagaa, sawa, haijalishi wa baharini au ambao wanapatikana kwenye maji baridi, wote unatakiwa uondoe, haijalishi ni white or red meat. Okay, unatakiwa uache kula kabisa, udwell maisha yako yote 80% fruits. Na hapa kwenye fruits pia kuna angalizo, matunda ambayo yana high concentration of acid pia unatakiwa uyaache, kwa sababu yatakuwa yana boost vile vile. Kwa mfano, unatakiwa uache sana kutumia matunda ambayo kama limao, tumia mananasi ambayo ni subacid fruits. Unatakiwa pia uache kutumia grapes kama unatumia pia kama ni grapefruit pia una madalanzi uache kutumia. Sawa, matunda yote yenye kuzalisha tindikali unatakiwa udwell sana kwenye matunda ambayo ni alkaline na sweet fruits, kwa mfano ndizi, matikiti na vitu vingine ambavyo ni matunda matamu, yatakusatisfy vizuri. Lakini pia tunarudi kwenye upande wa pili katika matumizi ya miti dawa. Na miti dawa hapa tuna pancreatic formula ambayo tumetengeneza kwa kutumia miti shamba, inaweza kuanza kuinduce regeneration ability kwenye zile cellular structures hasa hasa ambazo zimedhoofika. Na hii formula yetu ita act on both ways. Tunafahamu kongosho ina upande ambao unahusika na production ya hormones, kwa mfano kama glucagon, insulin, somatostatins na polypeptides. Kwenye upande wa islet of Langerhans itasaidia kuregenerate kongosho yote kiujumla. Hata kama una matatizo ya kisukari, this is your best formula, kwa sababu yenyewe itaanza ku replicate production au tunaita kama ni cellular proliferators. Inasaidia kuzalisha seli ambazo zina afya kwenye ile kongosho. Kwa kama kuna some sort of weakness yoyote kwa upande wa ndani kwenye medulla au kwenye cortex, ile tatizo litakwisha kwa kutumia utaratibu wa kutumia matunda, kwa sababu tissue regeneration inatokea tu kwenye alkaline environment. Yaani huwezi kurepair cells kwenye acidic medium. Ndio maana tunakushauri kwamba vyakula vyako viweze kuwa matunda ambayo ni alkaline, yana alkaline solution ndani yake. Lakini pia kwenye upande wa pili, kwa watu ambao wanateseka na matatizo ya gesi ambayo hayako associated na kongosho na vitu vingi, hem, tuangalie utaratibu wetu wa vyakula. Tunafahamu kwamba tunachanganya vyakula tofauti tofauti katika ulaji, hasa hasa kwenye ulaji wa matunda. Kuna watu ambao wanapenda afya zao, lakini kwa bahati mbaya hawana elimu inaitwa nopsology. Wana tabia ya kula matunda, yani unakula plate ambayo ina matunda aina tatu au nne au tano. Sawa, mimi napenda kuita kombo wa bongo. Unachanganya changanya tu ili mradi ili uweze kuona kwamba yani ile unapoona different colors na unahisi kwamba unatengeneza afya kwa speed. Hapana, pale unajaribia na most likely unaweza ukawa ni kama unajiua taratibu bila wewe kujua, kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa kudigest una very simple digestive system ambayo ina digest, mwili wako uko design kudigest one type of chemistry at one particular moment. Huwezi ukachanganya different types of chemistry kwa wakati mmoja. Kwa mfano, yani kwa maana hii ni kwamba hata unapokula ugali na maharage, those different types of chemistries, pale umeweka carbohydrates, starch, lakini pia umeweka protein. Kwa hiyo mwili unashindwa ku identify, lazima kuna kimoja kita ferment kitamjaza mwingine. Kwa maana ya kwamba starch zinaanza kuwa digested mapema mdomoni, lakini pia protein yenyewe huwa inakaa more than 36 hours. Sasa hizi zinatokana na animal products. Okay, siku moja na nusu ndipo ambapo digestion process yake inakuwa imekamilika. Na kwa maana hiyo unaweza ukaona kwamba fermentation itaanza kutokea kwenye starch mapema, kwa sababu hakiwezi kutoka tumboni, zile outlet haziwezi kuruhusu chakula kitoke tumboni kama kingine bado hakijamaliza kuwa digested. Kwa fermentation inaweza ikatokea, unaweza kuanza kupata matatizo ya gesi.
Lakini pia kwenye upande wa matunda, matunda unatakiwa ule tunda moja kwa wakati. Sawa, kwa mfano kama kwenye hizi melons kama watermelon, cantaloupe na vitu vingine, unatakiwa utumie watermelon peke yake, usichanganye na matunda mengine, kwa sababu tunaweza kusema kwamba haya matunda ambayo ni melons, cantaloupe na watermelon yana tabia kuwa na wivu. Sasa wivu wake ni kwamba yenyewe anakuwa digested very fast. Tikiti maji ukila sasa hivi after 5 minutes limeshasagwa tayari. Sasa imagine unakula tikiti maji, unakula na matunda mengine labda machungwa, unakula na parachichi at the same time. Parachichi ile ni lubricant, ni mafuta. Kwa hiyo ni sawasawa na tairi ambayo linateleza kwenye matope kila wakati. Kwa hiyo ile mechanical process unaweza ukaipunguza, ukai slow down. Sasa chakula kikikaa muda mrefu na tindikali, most likely hizi sugars zikikaa na acid ndani ya tumbo unasababisha fermentation. Now fermentation ikitokea, that's where you see your gas problem. Kwa hiyo kula one fruit at a time, lakini kama unakula tunda moja kwa wakati, zingatia sana kuangalia pancreatic weakness kama ipo, tumia botanical formulas, tunayo fresh kabisa ipo hapa katika kituo chetu, lakini pia tuna liver formula katika production ya bile, kwa sababu bile pia ni alkaline solution ambayo ina act pia katika kupooza tindikali ambayo inakuwa imetoka kwenye tumbo. Kwa hiyo kwa maana hiyo utakuwa umeondoa hili tatizo la gesi, kuvimba tumbo, nasikia distension, tumbo limejaa kila wakati, bloating problems, yote haya yatakuwa yamekuisha. Na kwa maelezo zaidi kuhusiana na hili tatizo la gesi, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu, tutakuhudumia vizuri, utaondokana na hilo tatizo.